Tofautiana kuhusu watakaosimamia uchaguzi unaotarajiwa kufanywa hiyo kesho. Wanachama hao wakiongozwa na Judith Wabosha wamemlaumu meneja wa chama hicho kwenye kaunti ya Taita Taveta kuwaleta watu ambao si wanachama wa upinzani kusimamia uchaguzi wao, jambo ambalo limewaghadhabisha, wakisema kuwa watasusia uchaguzi na kughura iwapo hawatafanyiwa haki. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta kinakumbwa na mzozo saa chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa mashinani kwenye kaunti hii, ambapo baadhi ya wafuasi wa UDA wakiongozwa na Judith Wabosha wanaeleza kwamba hawaridhiki na wale ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi huo. Tupate kusikia kauli zao ambao wanaelezea kususia uchaguzi ama kujiondoa kwenye chama hicho.
Kwa hapa kuomba chama cha UDA watupatie maagent na clerks ambao na UDA ndo tukule hii keki yetu wenyewe, maana hakuna venye tutakuwa tunatafuta kura, tunafanya kazi ya chama, alafu ikifika kazi za kulipwa zinapewa watu wa opposition. Hii inauma na pia inavunja moyo wale wanachama wengine. Kwa tangu asubuhi nimekuwa nikipigiwa simu wakiuliza ni kwa nini. Na sasa tunavyoongea kuna members ambao wana resign sababu wanaona kuwa hatambuliki kwa chama, na mambo kama haya yakija pia hawakuwa involved, na pia walifanya kazi ya chama bure wakati wa registration tangu chama imeanza.
Our county manager, Mr. Masale, he has never been in the front line to do the registration.
Very true.
Yet yeye ndo anaketi na kumake decision. Ile ametuletea kwa ground, it's total nonsense. Na we disagree with it.
Totally.
Tumeenda tukifanya registration, hatujamuona, hatujaona anything about UDA Taita Taveta County Office ikitushirikisha. Tumejisacrifice na tunajua members kwa ground ni akina nani. Leo tunasikitika wale wanakuja kutusimamia elections wamehusishwa na headquarter ni watu wengine tofauti.
Mimi kama mmoja wao ma aspirant sitakubaliana na haya mambo. Tutakuja kupiga kura kesho ikiwa watakuwa wamebadilishwa wale hao ma agents, kwa sababu ma agents tumewekewa tu, sisi UDA tuko na ma agents, tuko na tutaweza kupata hata ma clerks hapo. Tunataka tupate watu ambao wako ndani ya chama, members registered wa UDA, si watu wengine wa kando.
Ninasikia uchungu zaidi kwa sababu nimekuwa katika mstari wa mbele, alivyosema director wetu hapa. Nimekuwa mstari wa mbele nikirejesta watu na hakuna mtu hanijui hata hiyo ofisi kuu, wanajua kwamba mama amefanya kazi. Na ninapofanya kazi, jamani, nishikiliwe mkono, nisije nikafa moyo, maana wao wachache ambao wamekuja kutaka ku take over, they are taking over from what we are supposed to be doing. Kwa maana siku hii ya leo ilikuwa ni kuelimisha wale ambao watasimamia kura zetu. Sasa wataelimishwa vipi na waliowekwa hapo ni watu wa chama vyama vingine na tunawajua? Kama ni kusema sote tunatoka, mimi nitatoka barabarani, mnaniona nitatoka barabarani na nianze kulia hapo barabarani. Kwa nini wanatufanyia hivi? Sisi ni watu wazima, hatutaki upumbavu wa watoto. Kama yeye ni mtoto na huyo mwenzake mwingine mkubwa ni mtoto, basi tuwaone leo.
Na ni baadhi tu ya kauli zao, huku tukiendelea kusubiri kuona kesho hali itakuwa namna gani. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.